Ni mwili wa marehemu gwiji kocha Ronnie Davis ukiwasili nyumbani kwa mwanafunzi wake aliyeibuka na medali katika mashindano ya Olympic mjini Moscow miaka 1980, Filbert Bayi, Kibaha mkoani Pwani. Majonzi na masikitiko kutokana na kifo hicho.
Nasema katika ulimwengu wa riadha ndani ya taifa letu, kwa kufiwa na huyu kocha ni jambo zito.
Tuwezi kusema kwamba kwa sababu kaondoka yeye sasa, lakini kutakuwa na pengo, kutakuwa na kumkumbuka kwa kazi nzuri aliyofanya, na kama unavyojua alianza program nzuri tu ya kuwaendeleza watoto hawa ambao tunawapa scholarship, na sio kwamba sasa ameondoka yeye scholarship ita stop, lakini tuendelee na program.
Kweli tulimtegemea sana kwa sababu ni mwalimu mzuri, na uzuri wake utaona kuna vijana wadogo ambao wamewaandaa wamepata nafasi ya kwenda Marekani kwenye vyuo mbalimbali. Mmoja amekwenda Marekani, mtoto wa kike, amefika kule amevunja rekodi ya chuo. Kwa hivyo utaona ualimu wake katika mchezo wa riadha ni mzuri sana.
Kocha Davis anakumbukwa kwa kuwafundisha Suleiman Nyambui na Filbert Bayi miaka 1980 ambao walinyakua medali ya Olympic mjini Moscow mwaka 1982. Ujumbe kwa makocha wa Tanzania unatolewa hapa.
Kwa hiyo wasikate tamaa, atakuja mwingine kuwafundisha tena kama alivyo Ron Davis, na mwenye sifa kama za Ron Davis, na mwenye utashi kama wa Ron Davis, na mwenye uadilifu kama wa Ron Davis. Kwa hiyo wasikate tamaa, isipokuwa waichukulie kama changamoto, kama ndio sehemu ya kuwahamasisha wafanye vizuri zaidi.
Ni wapongeze walimu wote wa Tanzania, wana uwezo, lakini sehemu inafika sehemu na vile tunazidiana. Kwa hiyo tu appreciate ile vile vile kuzidiana. Kwa hiyo mimi naamini kabisa tukisaidiana na Watanzania, walimu wa Tanzania, tukifika level fulani tukapeleka level nyingine, nchi itasaidika. Sisi kituo chetu hapa sio kwa sababu ya Filbert Bayi, ni kwa sababu ya nchi, kwa sababu ya kuwakilisha nchi yetu. Tumesemwa sana, kina Bayi muondoka na Nyambui tutie medali, medali haziji. Kama vile sisi tunazuia medali. Hatuzuii medali sisi, ni jitihada za mtu mwenyewe.
Ndoto yake tunaona lazima tuwe na mtu ambaye atachukua nafasi yake. Na hiyo kuchukua nafasi yake tumuone mtu barabara mwenye maadili ya mchezo, mwenye kupenda mchezo, kwa sababu yeye alikuwa anapenda sana riadha, alikuwa anapenda sana wachezaji wake. Alikuwa hana utani katika kuwafundisha wachezaji wake, na wachezaji wake walikuwa wanakubali.
Wanafunzi wake katika riadha wanasema watamwenzi kocha wao Ronnie kwa kufanya bidii katika riadha.
Ya ndoto zetu inabidi maisha inabidi yaendelee, kwamba Mungu kashamchukua, lakini maisha inabidi yaendelee. Kwa hiyo ndoto zetu tutazisimamia, kwa maana katuachia vitu vingi ambavyo alikuwa anatufundisha. Kwa hiyo tutaendelea kuvienzi vile vitu ambavyo alikuwa anatufundisha, maana tumevishika mazoezi alivyokuwa anatuelekeza. Kwa hiyo tutaendelea mle mle na bidii tutazidi kuongeza zaidi ili kufikia ndoto zetu.
Kujipa moyo, tusiweze kukata tamaa sababu tumempoteza mtu ambaye alikuwa anatusaidia. Tujipe moyo kwa wale ambao wataendelea kutufundisha, tuweze kuwasikiliza, tufanikiwe.
Na hii ndio nyumba ya milele ambayo kocha Ronnie Davis amelazwa, gwiji huyu katika riadha duniani. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Malio Cheto, TBC, Kibaha, Pwani.